Tumeweza kukamata silaha mbili, na hii imetokana na tukio lililotokea tarehe 30 mwezi wa 9 majira ya saa 1:37 huko kata ya Usinge, tarafa Igagala, wilaya ya Kaliua katika mkoa wetu wa Tabora. Sijui huyu ni mwanamke, jina la ubini ni Isa, anaitwa sijui Isa, miaka ni miaka 26, kabila yake ni Mbembe na mfanyabiashara wa duka la viatu. Huyu aliuawa kwa kupigwa na kitu butu usoni, kichwani na watu au na majambazi ambao walivamia duka la kuhudumia fedha ambalo lilikuwa jirani na duka lake. Mama huyu akiwa anafunga duka lake aliona majambazi wanne wakiwa wanamlazimisha mfanyakazi wa duka hilo la huduma ya fedha ili waweze kupora fedha kwenye duka hilo. Ndipo hapo huyo mama akaanza kupiga kelele za msaada wa raia ili waweze kumsaidia. Mmoja kati ya majambazi hao alimfuata na kumshambulia kwa silaha butu na kusababisha kifo chake hapo hapo. Lakini mara baada ya tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Tabora kwa umahiri mkubwa, kwa weledi mkubwa, lilianza kufanya misako dhidi ya majambazi hao. Kama ninavyosema, huwa tunashirikiana na wananchi wengi, lakini kabla hata hawajavuka wilaya nyingine, katika msako huo tukaweza kuwakamata na silaha mbili. Waliofanya tukio usiku huo wakakamatwa siku hiyo hiyo ya kesho yake. Silaha zilizopatikana hizo mbili ni shotgun ambayo imekatwa kitako na pistol ambayo imetengenezwa kienyeji. Lakini pia askari kwa mahiri waliweza kufanya upekuzi kwa hao majambazi na wakafanikiwa kuzikamata fedha taslimu 2,893,000 ambazo majambazi hao walizipora pale Usinge kwenye duka la fedha, pamoja na watuhumiwa wengine wanne tumewakamata kwenye eneo la tukio akiwa wanakimbia. Tunaendelea kuwahoji ili na wengine tuwasake tuweze kumaliza genge la wahalifu ambao wanaleta madhara makubwa kwa binadamu na hasara kubwa kwa wajasiriamali, maana kitendo wanachofanya ni kinyume cha sheria. Lakini mkumbuke tulisema hapa kwamba kama tutakamata genge zima na kukusanya ushahidi wa kutosha kabisa, tutawapeleka kwenye vyombo vya sheria waweze kujibu tuhuma zao. Lakini pia jeshi la polisi limeendelea kukamata dawa za kulevya katika misako ambayo tunaendelea mara kwa mara. Tumeweza kumkamata Omari huyu wa wilaya ya Uyui, miaka 37, na tumekamata pale Uyui, lakini yeye ni mkazi wa Igunga pamoja na wenzake wanne. Baada ya kumhoji aliwataja wenzake. Kwa hiyo tuna gunia moja ya dawa za kulevya aina ya bangi ambayo kwa ameifunga katika viroba kwa lengo la kusafishia kuelekea wilaya ya Igunga. Watumia hawa tunaendelea kuwahoji ili tupate genge lao lote. Hatuwezi tukawakamata hawa wachache wakati wenzao wako nje, na hawa nao ni wateja, wanatoa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo tunaamini tutaendelea kuwahoji, lakini kwa kuwa tunayo hiyo bangi hatutachelewa kuwapeleka kwa mwendesha mashtaka ili naye awapeleke mahakamani wakaweze kujibu tuhuma zao. Pia huko wilaya Nzega tumemkamata Swalehe Abdalla Hamisi, huyu ni miaka 35, Mnyaturu, mkazi wa kijiji cha Mwina, akiwa na bangi debe 4 ambayo alikuwa ameificha, na kufuatia taarifa kutoka kwa wananchi tulifanikiwa kumkamata na hizo debe.
Kwa hiyo bado nasisitiza kuwa wananchi ni mtaji wetu mkubwa sana. Tuwaambie waandishi wa habari, hebu tuhamasishe wananchi watoe taarifa. Na sasa hivi jeshi la polisi mkoa wa Tabora sijasikia kwamba eti taarifa imevuja. Ndio maana ya mafanikio haya. Na nyie muambie kwamba watu waamini kama sisi tunavyoamini wanapotuletea taarifa. Na hatujapata taarifa zote za uongo, zote wakitupa zinazaa matunda. Ukiangalia hata sasa wakati msako unaendelea, tumefanikiwa kukamata sabufa 8, pasi moja, umeme, jagi moja la umeme, stabilizer, vitenge pea 2, spika za Twitter, deki, TV flat 7, solar panel 3, vifaa vya kuvunjia milango pamoja na magodoro. Hii inaonyesha hivi vitu vimeibiwa hapa. Tunaomba wananchi mje mvitambue. Mkivitambua itatusaidia sisi kutoa ushahidi. Hii ya kupatikana na mali idhaniwa ya wizi, hawa wakati mwingine ni wababaishaji, wanaweza kuleta risiti feki au wakanunua. Lakini pamoja na hayo, hata wakifanya hivyo tutawatambua tu.